Subscribe Mwananchi Digital.
Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, viongozi wastaafu kwa nafasi ya urais, viongozi wastaafu kwa nafasi ya waziri mkuu, mawaziri, wabunge, viongozi wengine wa serikali na wa chama tawala. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si msemaji, sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari. Na kama mwandishi wa habari kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hivi sina mengi ya kusema. Nichukue nafasi hii kurudia hizo shukrani zetu zilizotolewa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kukumbukwa na Rais Dr. Magufuli kupewa zawadi hiyo ya ndege hao tuliowatunza miaka yote 30, maana ni ya mzee Mwinyi, yangu pamoja na ya Dr. Kikwete. Tunashukuru kwamba tumekumbukwa na kwa hilo natoa shukrani za dhati sana. Mengi yamesemwa na yataendelea kusemwa mazuri ambayo rais wetu anayatekeleza kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi na imani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru kwa uaminifu huo kwa chama pamoja na serikali ulioiunda. Katika maamuzi hayo, hili la kujenga ofisi za Ikulu hapa Chamwino ni muhimu sana. Sisi wote tulipokea uamuzi wa chama kwamba serikali ihamie Dodoma. Aliyenitangulia mzee wangu alifanya kila jitihada ya kuhamisha baadhi ya taasisi kuhamia Dodoma. Mimi niliendeleza jitihada hizo pamoja na hicho kinachoitwa jumba la Pius Msekwa kama mahali pa kufanyia mikutano. Nilipounda wizara ya cooperatives yote ilikuwa Dodoma. Tuliunda mazingira ambapo baraza la mawaziri lilikuwa zinakutana mara nyingi Dodoma. Vile vile tulihakikisha kwamba baraza la usalama wa taifa nalo tunakutana Dodoma. Lakini hayo hayakutosha. Aliyenifuata na mimi namsifia sana, alifanya maamuzi mazito pia, kubwa zaidi ikiwa ni kukamilisha ujenzi wa bunge na ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma. Hizo zote zilikuwa jitihada za kutekeleza sera yetu ya Chama cha Mapinduzi na maono ya baba wa taifa. Dr. Magufuli amefanya mengi zaidi ya hayo, mazito zaidi. Na katika yote yanadhihirishwa na mabadiliko makubwa ya mji wa Dodoma, lakini hasa hasa wizara zote kuhamia hapa na sasa vile vile Ikulu nayo kuihamishia hapa. Ndio maana nilipoalikwa kushuhudia jiwe la msingi la Ikulu hii siku sita hata kidogo. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutualika. Mwisho, kwa sababu sitakiwi nitoe hotuba, nataka kutoa shukrani kwa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, lakini hasa hasa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Mnadhihirisha chini ya maelekezo ya Dr. Magufuli kwamba nyinyi ni uti wa mgongo wa maendeleo ya Watanzania.
Naomba muendelee na uadilifu huo na ukakamavu huo na uzalendo wenu huo. Nawashukuru viongozi wenu, wanazingatia vizuri sana ujenzi wa kada za vijana ambao tu sio watajenga taifa kimaendeleo, lakini vile vile watajenga uwezo wa kulinda nchi yetu katika msingi wa maendeleo, katika msingi wa umoja na katika msingi wa mapinduzi. Hongera sana, asanteni sana. Na Mheshimiwa Rais, narudia tena, mbele kwa mbele, endelea hivyo, asante.
Subscribe Mwananchi Digital.